Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim, Allah jalla wa ala katika kitabu chake kitukufu, yuhadhiruna min adh-dhulm, anatutahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhulma, jambo ambalo leo hii limeonekana katika jamii kuwa ndiyo ujanja. Yule ambaye atakayeweza kuwadhulumu watu, basi mtu huyo huonekana katika jamii kwamba yeye ndiye mjanja na mtu mwenye akili nyingi, akawatapeli watu na kuwadhulumu watu, jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha ndani ya Qur'an fi shatta ayatin, katika aya tofauti tofauti. Minha qawluhu ta'ala, miongoni mwa aya hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha ndani yake kunako jambo la dhulma, yaqulu Allah ta'ala wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, na wala msidhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kughafilika amma ya'malu adh-dhalimun, kunako yale ambayo wanayatenda watu wa dhulma. Msidhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na hayapatilizi yale ambayo wanayatenda adh-dhalimun. Innama, hakika si vinginevyo, yuakhiruhum liyawmin, anawaacha wao, anawachelewesha wao, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, mpaka ile siku ambayo yatakodoka ndani ya siku hiyo macho, macho yatakuwa kodo yakitazama adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Kwa hivyo wale wanaowadhulumu watu wasije wakadhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika na zile dhulma zao wanazowafanyia watu, wakaendelea kuwafanyia dhulma watu kwa sababu Allah amewaacha. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala anawachelewesha wao, hawaadhibu wao katika dunia hii, anawaacha mpaka ile siku ambayo tashkhasu fihi al-absar. Wa yaqulu Allah jalla wa ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas, hakika si vinginevyo adhabu kali iko juu ya wale ambao wanaowadhulumu watu. Innama as-sabil, hakika si vinginevyo adhabu kali ala alladhina yadhlimuna an-nas, iko juu ya wale ambao wanaowadhulumu watu. Wa yaqulu Allah ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawadhulumu watu katika jambo lolote. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawadhulumu watu katika jambo lolote. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Kawaida ya watu na tabia ya watu na mazoea ya watu na ada na desturi za watu, wao ndio hujidhulumu wao wenyewe. Wa an Anas ibn Malik, na imekuja hadithi ambayo hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, yaqulu alayhi salatu wassalam, hadithi ya Anas ibn Malik anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko za aina tatu. Adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko za aina tatu. Fadhulmun la yatrukuhu Allah, kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatoiacha yauma al-qiyama, bali ataihukumu na atatoa adhabu kwa yule ambaye ameifanya dhulma hiyo. Dhulma ya kwanza ni dhulma ambayo la yatrukuhu Allah, haiachi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhulmun yughfaru, na kuna dhulma nyingine ambayo husamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mwanadamu ataifanya dhulma hiyo, basi yughfaru lah, atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhulmun la yaghfiruhu Allah jalla wa ala, na dhulma ya aina ya tatu ni dhulma ambayo la yughfaru, haisamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma dhulmu alladhi la yughfaru, ama dhulma ambayo haisamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala, fashirku billahi jalla wa ala, Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku dhulmun, ushirikina ni dhulma. Ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. La yaghfiruhu Allah jalla wa ala, dhulma hii ambayo mwanadamu anaifanya, dhulma hii haisamehi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma dhulmu alladhi yughfar, na ama dhulma ambayo itasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhulmu al-abdi fima bainahu wa baina rabbih, ni ile dhulma ambayo mja anaifanya iliyoko baina yake yeye na baina ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya madhambi, akasema uongo, akafanya wizi, akafanya madhambi ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumsamehe mja wake inshaa subhanahu wa ta'ala. Wa amma dhulmu alladhi la yutrak, ama dhulma ya aina ya tatu ambayo haitoachwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhulmu al-ibad, ni dhulma ambayo wamedhulumiana baina ya waja, huyu kamdhulumu huyu na huyu kamdhulumu yule, wamedhulumiana baina al-ibad. Dhulma hii fayaqtassu Allahu ba'dahum min ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala atalipiza kisasi yaum al-qiyama baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Hadithi hii imetuonyesha aina tatu ya dhulma, dhulma ambayo husamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ile nayo ni dhulma ambayo mwanadamu anajidhulumu yeye mwenyewe kwa kufanya almuharramat, kuyaendea mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Na dhulma ya aina ya pili ni dhulma ambayo la yaghfiruhu Allah subhanahu wa ta'ala, haisamehi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa shirku billahi azza wa jal. Dhulma hii ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi. Na dhulma ya aina ya tatu ni dhulma ambayo la yatrukuhu Allah jalla wa ala, ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatuiacha iende hivi hivi, nayo ni dhulma ambayo wamefanyiana baina al-ibad, mtu kamfanyia mwingine na huyu kamfanyia yule. Allah subhanahu wa ta'ala atalipiza baina yao kwa kila mmoja ambaye amemdhulumu mwenzie. Basi yaum al-qiyama atambue ya kwamba ile sehemu na ile namna ambayo amemdhulumu ndugu yake Muislamu atakuja kukipata kisasi chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu, na imekuja hadithi kutoka kwa Abu Musa radhiyallahu anhu, wal hadithu muttafaqun alayhi, na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahum Allah ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yumli lidh-dhalim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humpa muda yule aliyefanya dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala humpa muda yule ambaye kamdhulumu ndugu yake Muislamu kwa aina yoyote ya dhulma ambayo kamdhulumu ndugu yake Muislamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake la yumli lidhalim, humpa muda, humpa nafasi ili apate kujitathmini, apate kurejea kile ambacho amekifanya katika dhulma, na amrejee Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala la yumli lidhalim, humpa muda wa kujitafakari yule aliyefanya dhulma, hatta idha akhadhahu, mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu huyu aliyefanya dhulma, atamkamata na kumshika yule ambaye amefanya dhulma, lam yuflithu, kwa wakati huo hatomwachilia, hatopata fursa ya kuweza kukimbia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatufundisha ya kwamba tujitathmini sisi wenyewe na tuangalie ni wapi ambapo tumewafanyia dhulma waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wapi ambapo tumejidhulumu sisi wenyewe kwa kuyafanya madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Kila mmoja kwa nafasi yake ajitathmini yeye mwenyewe na hakikishe ya kwamba pale alipoharibu na pale alipofanya dhulma, basi anarekebisha kabla an yaakhudhahu Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hajakamatwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha akhadhahu, mpaka wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala atamkamata na kumshika mtu huyu ambaye ni dhalim, aliyedhulumu nafsi yake, aliyedhulumu haki za watu, lam yuflituhu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomwachia mtu huyu, hatompa nafasi ya kuweza kumwachia atoke Katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qaraa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma maneno ndani ya Qur'ani, wakadhalika akhdhu rabbik,